Hii maana yake ni kisasi ndani ya mchezo.
Kisasi ndani ya mchezo? So, kisasi cha nini sasa hapa mwanangu? Mbona maswala mengine hapa sasa? Unajua hapa mimi sielewi sasa mwanangu.
Ninachojiuliza, huyu mtu ni nani?
Halo?
Rudisheni hizo karatasi kwenye maboksi na kisha mtoke humo. Zingatieni maelekezo na msije mkamwambia mtu yeyote kinachoendelea. Na ikitokea mkakaidi kitu ambacho nawaambia, dada yenu nitamuua.
Unajua Makopo, yani hapa najaribu kuwaza ni nani yuko nyuma ya huu mchezo, kwa sababu hili linaonekana ni game. Hebu piga mahesabu. Simu ya kwanza mimi napata ni ya yeye kuniambia dadangu amekamatwa, wewe anakwambia mimi nipo kwenye matatizo, akatuunganisha. Baadaye tukapelekwa kwenye ile godown, alafu tunakutana na vitu ambavyo havieleweki, mara visu, mara madamu, mara maboksi. Makopo, mi mpaka sasa hivi sielewi kabisa issue ikoje, yaani sielewi kabisa nani yuko nyuma ya huu mchezo mwanangu.
Mimi hapa siko nawaza hiyo michezo nayoisema au hayo magemu. Ninachokiwaza ni kile kisasi, kwamba kisasi ndani ya mchezo. Sasa kuna kosa gani sisi tumelifanya mpaka tulipiziwe kisasi? Na kama tumekuta kile kisu kina damu, zile damu zilikuwa za nani? Za dada yako au za nani? Mimi niko nawaza damu na hicho kisasi. Maana yake ameshalipiza kisasi au ndo anataka alipize kisasi? Na kama hajalipiza kisasi, zile damu zimetoka wapi? Hicho ndo ninachokiwaza.
Da, hapana mwanangu, kwenye dadangu hapo hawezi kumuua. Sema sasa, mi niko nawaza, unaonaje hii namba tuipeleke kituo cha polisi wakaitrack ili wagundue imesajiliwa na nani, kwa sababu sasa hivi kuna mfumo wa NIDA, wajue ni nani amesajili ile namba, halafu huyo mtu ndo wamkamate, ili kusudi hili jambo kidogo upande wetu liwe rahisi. Jamani, wewe piga mahesabu mwanangu, tunavyoteswa mpaka kule tumetolewa saa 9 usiku, umeona, mpaka saa hizi tuko tongo macho hapa jamani. Tupeleke hii namba kituo cha polisi.
Tena usithubutu kuongea hicho unachotaka kuongea. Yaani hivi tu mmevyoongea tayari ameshatusikia. Ukumbuke muda ule tumekutana pa nikapiga simu, nadhani mmekutana. Haya, tupo kwenye godown. Tumewaza kurudi baada ya kuona damu na visu. Kikasema msijaribu kurudi na waona kila mnachokifanya. Sasa unapoongea twende kwa kituo, huoni kama tunajisababishia matatizo? Tena hivyo vituo toa kabisa hapa, unataka ianze kuwa changamoto. Tufate maelekezo tuone kitakachokuwa.
Mwanangu muongea point. Sema sasa mimi ninachokiwaza, kwa nini kila hatua tunayoipiga jamaa anaelewa? Kwa nini? Au hii miili yetu anaitrack? Sasa hivi kuna jinsi ya kutrack mwili mzima wa mwanadamu, yani mwili ameuingiza kwenye system, anautrack mwili.
Hawatrack mwili.
Na kama wametrack mwili, maana yake kuna kifaa wewe umefanyiwa operation, umepandikiziwa. Sasa Hicho kifaa.
Hicho kifaa.
Sasa hicho kifaa unacho? Labda amekupandikizia kamera tuseme.
Na wewe?
Mimi ndo maana nimekwambia hawajatutrack mwili, isipokuwa nina wasiwasi na namba zetu hizi za simu. Maana simu nayo ina mfumo wa damu. Huoni kwenye simu smartphone na
Kwa sababu yani ingelikuwa ametrack simu sawa, tayari tunavyovifanya singekuwepo anaviona, lakini kila tunachothubutu kukifanya anapiga simu na kutuonya, msikimbie, msifanyeje. Maana yake huyu jamaa ana vitu kabisa vinamuonesha kitu gani tunafanya, kitu gani tunafanya.
Nimegundua kitu kimoja. Kama ametrack simu kama ulivyokwenda kusema wewe, maana yake sisi tusingeonekana. Huyu jamaa anatumia teknoloji na uchawi.
Kwa hiyo tunafanyaje sasa?
Maana yake teknolojia yake anayoitumia ni kwenye mawasiliano, simu kupiga, ila anapotuangalizia yawezekana ana kioo cha kichawi yeye.
cha uchawi
Niache nachanganyikiwa mjukuu wangu kweli.
Ila kweli mwanangu,
Sasa hivi kuna vitu hivi na uchawi.
viwili, teknolojia
Sasa ukichanganya hivyo vitu wewe unakuwa mtu hatari. Ndio maana jamaa kila hatua tunayoifanya anatuona.
Anatuona.
Hey.
Achanganya uchawi na teknolojia.
Atakuwa mtu gani wa kutega kamera kila tunapokwenda yeye? Ana uwezo gani huyo kama sio uchawi?
Ila nini mwanangu, yote tisa. Sisi wacha tufuate maelekezo yake, alafu tuone hatima ni nini. Hiyo ni issue ya kwanza. Sasa issue nyingine, wewe jana mimi kuna vitu nimepanga zangu fresh tu kwenye kile chumba changu, nikakuta umepangulua pangulua, kwa sababu tunaishi hawa, chumba chako hiki hapa, changu kile pale, kule kwangu ulifuata nini jana?
Wewe naona feri. Kwa kama kuna kitu natafuta nani, chaja yangu ya simu sikuiona mapema.
Chaja ndo ukaa unapangulua pangulua vitu vyangu ambavyo unajua kwenye haya, na ukisha pangulua hurudishi ulivyokuta, maana yake ni
Sasa wewe kuchukua chaja yangu ulikuwa na maana gani kabla hujaniomba?
Chaja na kupangulua vitu vyangu kule vinahusikana vipi?
Mwanangu, tuseme tu nilikuwa nawahi kwa kwenda kwa shemeji yako, tuachane naye.
Sawa, sikia sasa. Hapa inabidi tuende saluni nikapunguze nini? Nywele. Sawa, kwa sababu nikihisi joto huwa nywele zinafanyaje? Zinawasha. Kwa hiyo chenchi na mimi na chenchi nguo, twenzetu saluni, alafu mwenyewe ndio unaenda kunishevu ukazingatie engo. Wale wako ni haribu sasa.
Na unapoelekea nitakuwa na kuharibu. Mara ngapi na kushevu na kuharibu, muone na kichwa chake. Alafu nitakuwa na kinyolea 5,000, sio 2,000 tena.
Kwa brother, mimi swali nimekuita hapo. Kuna issue nataka unifaitie. Kuna shida kama 70,000 ukinisaidia naweza kugeshia hata laki. Kuna mambo hapa na aseti. Nikikaa sawa tu mwenyewe utafurahi.
Saliva. Oh. Umeongea maneno mengi sana sana wakati point ni moja. Wewe ni rafiki yangu. Sawa? Isije kuwepo haja ya kuzungumza maneno mengi kama hayo uliyozungumza wakati point ni hiyo hiyo moja, ambapo ungekuja tu kaniambia kwamba bwana nina shida hii, basi mimi ningekusikiliza kuliko hayo maneno mengi ambayo umeyazungumza. Kwa sasa hivi sina hela. Sawa? Sina hela. Ninachokuomba tu baadaye njoo ofisini ili nikupatie hiyo hela.
Unajua brother, hata kama nisingezunguka, sidhani kama unaweza kunielewa fast fast hivi unapofikiria wewe. Yaani ningetoka kule nikaja bana, nisaidie hii hela chap chap. Huwezi kunielewa, ndio maana nikazunguka sana ile mradi mimi na shida nazo. Kwa kama kuna uwezekano wewe baadaye nitakuja.
Saliva bwana, mimi nakujua una maneno mengi sana. Sawa? We mimi ninachokuomba njoo baadaye chukue hela yako. Siku nyingine ukihitaji hela uwe unanyoka mazima. Usiwe unapindisha pindisha maneno. Mimi nakuelewa ukizungumza. Umeshaona? Nazielewa shida. Umeshaona? Kwa hiyo ukija umenyoka moja kwa moja kwamba naomba kitu hiki, mimi kama ninacho lazima nifanyeje? Lazima nikusaidie. Kwa hiyo fanya huu mpango, baadaye njoo mimi nikupe hiyo hela, ila nitakupa wiki hii moja. Wewe umesharudisha hela. Si unajua hela kama zina kazi.
Kwa bro usihofu. Naona wiki kubwa. Siku tatu tu mimi nakupa hela.
Haina shida jamaa. Wewe ufanye huo mpango jamaa.
Zingatia bwana.
Haya fresh.
T-Touch boy.
Yeah.
Mambo ni aje dogo?
Kama kawa vipi?
Dogo T-Touch.
Ye, vipi Makoko?
Ah, fresh mwana.
Uko poa?
Eh, niko vizuri.
Karibuni basi.
Sasa dogo, bana sisi tumekuja kushevu hapa, ila sasa tunalipia, ila tunasheviana wenyewe.
Ah, nyewe wenyewe.
Eh.
Odi.
Habari yako dada?
Salama. Karibuni.
Asante dada. Una chakula gani hapa?
Kuna chapati, maandazi na chai.
Du, mwanangu, maandazi, chapati na chai. Wali hamna. Vipi tukalale njaa?
Ah, labda wewe ukalale njaa, mimi napita na chapati.
Sasa mimi sina hela. Una shilingi ngapi?
Si tuna hela hapo iliyobaki kwenye mahindi. Wewe toa hela tu.
Sawa, Tunaomba chapati ngapi ngapi? Unakula chapati ngapi?
Tunakula mbili mbili. Mbili ni za asubuhi kwenye chai. Namba tatu.
Tatu zote unamaliza?
Sasa kama mchana sijala, unataka nifanye nini? Tatu ni za kusomea. Ah, namba tatu.
Nipe mimi mbili, huyu mletee tatu. Ila wantegeje hena.
Eh.
Yani uro rurya rurya. Iyi nda wewe himenya ko yitungana. Ururya rurya rurarenze ye madogo.
Ndakaronda magonda.
Tukamalizie kile kibarua cha yule mzee, vinginevyo itakuwa changamoto upande wetu. Umesikia? Kipokee.
Tuachane nayo.
Ah, ngoja ngoja kipokee. Hello?
Sasa naona nimewapa nafasi kidogo, Mmejisahau.
Wapa nafasi kidogo, naona mjoi maisha. Wameshasahau kinachoendelea ni nini. Mchana mmejinyoa freshi.
Na saizi mmetoka mgahawani, mmekula chapati.
Sasa sasa mnaelekea nyumbani. Kwa hiyo kuanzia sasa hivi muda huu
Ahirisheni safari ya kwenda nyumbani na mje kwenye msitu wa Saburumbi.
Msitu wa nini?
Msitu?
Msitu wa Saburumbi sasa hivi.
Yeah.
Jamani, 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 tumehangaika sisi basi, tunaomba basi twende kwanza tukalale jamani, tumehangaika sana.
Nimemaliza, nawapa dakika chache, nadhani dakika zangu mnazijua.
Unasikia blaza, tunaomba basi tukalale usiku basi.
Hivi kumbe huyu jamaa anatuona kabisa kila kitu, anatuona Kunyoana kaona.
Kila kitu. Eti na idadi ya chapati tulizokula.
Sasa sikia.
Hili jambo limeshakuwa serious, tuambie wakubwa.